Kuna mwongozo wake wa hiyo kanuni ambapo tunataka communication. Simba wa kufanya vile. Kwa hiyo kosa la Simba liko pale, kama ambavyo kuna kosa la Yanga kutumia mabounce, kosa la Simba
Juma,
Okay.
liko pale.
achana na simu. Mimi kuna kitu sielewi.
Okay.
Sawa?
Ndio.
Hansi hiyo ni mara zaidi ya 10 anazungumzia kitu hicho hicho.
No, unachotaka Jemedari,
Okay.
Shida ni nini kwani? Shida ni nini hapo?
Jemedari, shida ni moja. Unajua ni nini Juma?
Nani amesema kama Simba hawajakosea? Nani? Hebu nani amesema hivyo hapo?
Kwenye maelekezo yako wewe, kwenye maelezo nimesikia muda wote unashikilia Yanga na mabounce. Sijasikia sehemu ambapo una mention kosa la Simba. Badala yake umekuwa unasema Simba
Kwa Jemedari,
Kwa hiyo sasa
walikosewa kikanuni.
okay.
shida yako wewe nini sasa?
Jemedari anatakiwa aseme Simba walikosea, sio?
Kwa sababu mimi
Of course, kwa sababu walifanya makosa kutofuata mwongozo wa kanuni.
Sio lazima aseme walikosea, aseme walikosea au hawakukosea. Yani kuna namna anatakiwa azungumze.
Jeska, Jeska,
shida si
Labda mimi niongee kitu.
Jeska, Jeska, Jeska.
Ngoja, sawa, ngoja.
Labda niongee kitu. Kitu alichokizungumza Jemedari ni kabla hata mimi sijajibu swali lako. Alisema irudiwe taarifa.
Ndio.
Kosa sio la Simba tu. Na mama mdogo akasoma taarifa upya.
Ndio.
Kwamba kosa sio la Simba, it means kuna kosa tayari kwa Simba.
Ndio.
Lakini
Alitaka kuonyesha kuna upande wa pili pia na wenyewe walikosea ambao ni Yanga.
alafu kila mtu amepewa muda anazungumzia mambo.
Ndio.
Mimi nimekaa kimya, ni mara ya 4 Hansi anazungumzia jambo hilo hilo.
Okay.
Simba wamekosea. Mimi nakubali. Kwani mimi nimekataa kwamba Simba hawajakosea?
Mimi kuna kitu kimoja, kuna kitu kimoja, kuna kitu kimoja.
Kuna sehemu nimesema Simba wamepatia tu.
Hujasema.
Nimesema sehemu Simba hawajakosea.
Mimi
Sasa kama anza kusikia uliposema Simba amekosea, mwambie wamekosea kwenye nini?
Nimesema hivyo mimi. Kwa nini nimwambie? Kwa nini nimwambie?
Sema wamekosea kwenye nini?
twende
Kwa sababu
Kwani
taratibu,
ameshikilia issue ya mabouncer.
tunabishana hapa?
twende taratibu baby.
Kwani hapa tunabishana?
Atubishani.
Twende taratibu.
Watanzania wanahitaji kujua,
Na hii hapa
Twende taratibu,
Sawa.
unajua hiki,
twende taratibu.
Ndio, ndio.
unajua tunachokifanya hapa.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Hiki ndio kinachowapa Simba na Yanga nguvu hizo walizokuwa nazo.
Ndio.
Tumewajenga sisi wa Tanzania, tumevijenga hivi vilabu kuwa miungu watu, kuwa serikali ndogo. Wanahisi wanaweza wakafanya chochote kwenye mpira. Na ndiyo maana mimi mtu akikaa hapa ananiambia oh, bodi ya ligi walikosea, sichukui huo msimamo wake. Sawa? Kwa sababu katika situation hiyo na busara waliotumia ungetegemea wafanye nini? Chi wamewahi Yanga wamewahi kugoma kwenda kwenye kucheza mechi. Ikazungumzwa bungeni kwamba hayo sio kwa maslahi ya taifa. Yanga wakafutiwa adhabu. Simba imewahi kufanya vitu vingi vya hovyo.
Na Yanga pia wamewahi kusogezewa muda wakatoka, ndio.
Wamewahi kutoka kiwanjani Simba. Yanga wamewahi kusogezewa muda. Leo si unasikia Yanga wanazungumza kuhusu, ukisikia hiyo nani yao, gharama sijui nini nini.
Ndio.
Ni vitu hivyo hivyo vilikuwepo 2021. Na mechi wakagoma.
Waliondoka.
What happened? Tena kwenye mechi ambayo leo wao wanataka pointi 3. Hakukuwa na mtu wowote kiwanjani zaidi ya wao wenyewe. Pointi 3 zinatokaje? Sawa. Lakini kwenye mechi ambayo wao hawakuja, mamlaka zilikuwepo kiwanjani, zilitolewa pointi 3 au mechi ilirudiwa.
Ilirudiwa.
Sawa. Tumezijenga hizo timu kuwa hivyo zilivyo. Sawa. Mimi nafikiri hatuko hapa kushindana nani alikosea, nani hapa hakukosea.
sio kushindana, kuwaelekeza watu kosa liko wapi.
Hatuko hapa kwa ajili hiyo.
Unajua mimi tatizo ni nini Jemedari?
Ndio. Ngoja Hans, ngoja, tutakupa nafasi. Nitakupa nafasi.
Hapa tupo kila mmoja kuelezea alicho observe kwa utaratibu uliopo wa kanuni, taratibu, sheria, miongozo.
Ndio. Alicho Ndio.
Si ndio? Wakati wangu wa kusema hicho sasa.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Na mimi sijasema sehemu yoyote Simba hawajakosea, sijasema hivyo. Sawa? Na mimi ndo nilikuwa mmoja wa watu walioweka miongozo ya kikanuni. Ukitaka kulalamika, kanuni inasemaje? Ukitaka ukigoma kwenda kwenye mechi, kanuni inasemaje? Sawa? Sio hapa mimi nimezungumza mpaka na viongozi wa Young Africa. Sawa?
Ndio.
Nikatoa msimamo wangu wakiwa wanataka kujua baadhi ya mambo yaliyoandikwa kwenye andiko lao la mwanzo, mimi niko naijua misimamo yao. Kwa sio kwamba hapa mimi nikoja kusema huyu amekosea, huyu hajakosea. No.
Kwani kuna tofauti gani kati ya hili lilotokea juzi na lile
Unajua
Labda Juma, tofauti ni ndogo sana.
la 2021 kamanda?
Tofauti ni ndogo sana. Lakini mimi hapa actually Natofautiana na Hans kwenye kuamini kwamba Simba kama hawakutoa taarifa walikosea, lakini that's not the issue.
Ndio.
Mimi nina taarifa, tutafika.
Kwa nini hapo hapo? Kwa nini?
Kwa sababu gani? If I'm to respond hapo hapo. Ndio maana nikauliza saa zile kwamba ni kama ilivyo kwenye harusi vile kwamba MC ana ratiba pale kwamba bana saa 3 utakuwa muda wa zawadi, saa 3:30 itakuwa muda wa wageni, saa 4 watu wanakwenda kula. Yani ni ratiba iko fixed. Sio mpaka upewe tena taarifa kwamba bana wageni ndio wanakuja no, yani kila kitu kina flow kwamba bana huu ndio muda wa wageni, je wapo? Kama wapo tuendelee na vitu vingine. Ndio ilivyo, ndio utaratibu ulivyo hiyo.
Kwa hiyo kamanda, sasa wewe unaamini kwamba Simba wakukosea?
Sasa yes.
Unaamini hivyo?
Kwenye swala la taarifa.
Kuna mtu na mimi hapo ndo nilikuwa nasisitiza, ukisoma kanuni jinsi ilivyofupi hiyo kanuni ya 17 kifungu cha 45 inaitaka timu ngeni ku train a day before, lakini haijaelezea zaidi.
Kwenye swala la taarifa. Sasa twende
Namalizia kamanda,
Ngoja
taratibu.
ngoja kidogo nimalizie.
malize. Ngoja malize.
Hiyo si ushaisoma, utakuwa unarudia tena sasa hivi.
Lakini kuna mwongozo wake.
Sasa ni kitu hicho hicho tu saa zote.
Ambao ndio
Kila saa tunaambiwa kuna mwongozo.
Nisikilize basi Jeff.
Sasa shida ni nini hapo?
Nisikilize Jeff. Nisikilize, namjibu Jeff.
Ansi.
Jeff.
Namsikiliza Jeff.
Kila saa tunaambiwa hivyo kuna mwongozo.
Ansi.
Kuna mwongozo, si
Ansi, tangu
Jemedali,
ndio?
tunaanza,
jemedali, jemedali,
Kila mtu anajua kama kuna mwongozo.
Mimi nina taarifa tofauti.
jemedali. Jeff mwenyewe aamini kama amekosea jemedali.
Mimi nina taarifa tofauti.
Watanzania wanataka kujua jemedali.
Hapana bwana. Hapana.
Ansi.
Jemedali, watu wanataka kujua.
Okay.
Sio hivyo bwana.
Mimi nina
Sio hivyo bwana. Tunarudia kitu kimoja tu.
Of course ndo maana
taarifa tofauti.
Okay, Ansi.
ya kipindi, ndo maana ya kipindi.
No, to progress.
Una kitu cha tofauti.
Ndo maana ya kipindi.
To progress.
Mimi nina taarifa tofauti.
Una kitu?
I have information kwamba pre-match meeting ya ile mechi ilifanyika.
Ndio.
Sawa, au kuna mtu ana taarifa tofauti? We agree kwamba pre-match meeting ilifanyika.
Yes, tuko sawa, tuko sawa. Na hata Msiru amesema.
Sawa.
Ndio.
Na I have information pia kwamba kwenye pre-match meeting Simba walitoa taarifa kwamba watafanya mazoezi. Pre-match meeting ilifanyika Ijumaa saa 9 mchana.
Walimwambia nani? Walimwambia nani?
Kwani pre-match meeting, labda jemedari mwenye uzoefu utusaidie, kwenye pre-match meeting ni kina nani wanahudhuria?
Timu zote mbili wawakilishi wao na wanatajwa kikanuni. GC, match commissioner, watu wa TV wanakuwepo, FA mkoa inakuwepo,
Yeah.
Match commission.
waamuzi wanakuwepo, commissioner anakuwepo,
Yes.
Sasa kama Jeff,
waamuzi wanakuwepo.
Namaliza taarifa yangu, namaliza taarifa.
kama hiyo taarifa
Ngoja malize, ngoja malize.
Come.
kama hiyo taarifa ina maana Simba walitoa, tunajiuliza swali.
Yes.
Kwa nini wakati Simba wanafika uwanjani, Jenepo kamishna mchezo wa kuwepo,
Hatakiwi kuwepo, hatakiwi kuwepo,
Kwani anatakiwa kuwepo
meneja hakuwa, no, nisikilize.
Na on top of that, uwepo
hatakiwi kuwepo. Hao watu wote hatakiwi kuwepo kwenye mazoezi,
Meneja wa uwanja kuwepo, Karim Boimanda hakuwepo kwa ajili
wa hao watu hauwahusu Simba. Yani
hatakiwi kuwepo,
ya waandishi wa habari.
hiyo haiwahusu Simba.
hatakiwi kuwepo, hatakiwi kuwepo,
Hiyo haiwahusu Simba. As long as kwenye pre-match meeting.
Sasa
hatakiwi kuwepo Karim Boimanda kwenye mazoezi.
Lakini mimi naendelea na taarifa yangu once utatoa query yako.
come on.
Mimi naendelea na taarifa yangu. I also have information kwamba Simba walitakiwa waingie gharama kwa ajili ya mafuta ya generator uwanjani pale. And they did that. Unless labda chanzo changu kimeniongopea.
kwa ajili ya nini? Ya mazoezi haya jioni. Okay.
Sawa.
Walitakiwa kugharamikia hiyo na yeye.
Yes.
Iko
Okay.
Sawa.
chanzo tunataka tujue walimwambia nani.
Labda tuweke sawa. Ndio maana
Umemaliza bwana? Muda wangu unajua hujaisha. Wewe umempigia mtu simu katikati ya mazungumzo yangu.
Sasa
Umeibuka ukampigia mtu simu.
huu ni muda wako, na ndio maana mimi nikamuuliza jemedari
Ndio maana mimi kila mtu akiingia na kaa
basi
hapa.
zangu kimya tu.
hapa utazungumza.
Ndio maana nikamuuliza jemedari hapa kwamba je, kwenye pre-match meeting attendance wa pre-match meeting ni kina nani?
Na unazungumza kikatibu kikanuni tu.
Ndio jibu la swali lako Hans kwamba taarifa hiyo alimpa nani? Waliohudhuria pre-match meeting. Sawa. Taarifa nyingine kutoka kwa chanzo changu nitakusomea hapa, kuna maana yake ni mkeka mrefu. Moja, ni wajibu wa kituo cha mchezo, timu mwenyeji na wasimamizi wa mchezo kuweka mazingira yote muhimu ya mchezo. Sawa. Mbili, ni wajibu kutolewa utaratibu wa mchezo kwa wahusika wote ambao unatolewa na wasimamizi wa mchezo. Tatu, kikao cha MCM. MCM ndo kitu gani?
Ndio kicho cho kikao cha mechi.
Okay. Kikao cha MCM kikifanyika, kila kitu kuhusu mchezo kinakuwa kimeanza tokea hapo, ratiba za mchezo.
Hicho hicho ndio kikao cha mechi. Ndio.
Sawa. Nne, training ground ni moja ya takwa la kikanuni.
Yeah.
Tano, Iwapo kuna kitu ambacho kipo kinyume au ni kipya au kinapaswa kufanywa katika mchezo huo ambacho hakipo katika utaratibu wa kawaida wa mchezo, kinapaswa kutolewa taarifa na utaratibu wa kufuata katika kikao cha MCM. Umeelewa vizuri hapo? Kwamba iwapo kuna kitu ambacho kipo kinyume au ni kipya, ndio kitolewe taarifa.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
6. Hakuna kanuni inayotaka timu ngeni itoe taarifa ya kutumia kitu chochote ambacho kipo katika utaratibu wa kikanuni au
Ambao kwa maana ambao unajulikana.
Kitu kinafahamika.
kawaida wa mchezo. Ni kufuata countdown inayotolewa na wasimamizi tu. Kwa faida ya umma akiwemo Hans mwenyewe, naomba nirudie hii namba 6. Hakuna kanuni inayotaka timu ngeni itoe taarifa ya kutumia kitu chochote ambacho kipo katika utaratibu wa kikanuni au kawaida wa mchezo. Ni kufuata countdown inayotolewa na wasimamizi tu. Na hii inategemeana pia na kanuni previous nilosoma namba 5 kwamba iwapo kuna kitu kipya au kipo kinyume na utaratibu ndio kitatolewa taarifa kwamba bwana, kuna kitu hiki cha tofauti, lakini vitu vingine vyote ambavyo inakwenda as everything goes constant kwa mujibu wa kanuni.
Vinajulikana.
Sawa. 7. Timu ngeni inapofika kituo cha mchezo inapaswa kutoa taarifa ya kufika kwao kwa mkuu wa kituo na msimamizi wa mchezo ili kupewa utaratibu, ikiwemo kikao cha MCM. Ila baada ya kikao hawapaswi kutoa taarifa yoyote, maana maamuzi ya MCM ndiyo yanayofuatwa na kuzingatiwa, ikiwepo kufuata kanuni ipasavyo.
Rudia hapo samani kamanda.
Timu mgeni anapofika kituo cha mchezo anapaswa kutoa taarifa ya kufika kwao kwa mkuu wa kituo na msimamizi wa mchezo ili kupewa utaratibu, ikiwemo kikao cha MCM. Ila baada ya kikao, yani kikao kikishapita,
Hakuna tena kuuliza, kila kitu kinafuata mtiririko wake.
kwa hiyo as long as kikao kimefanyika, you are under no obligation kudemand kupewa taarifa.
Kilishafanyika, ndio.
Ieleweke kabisa hiyo. Kwa hiyo Hans, jiondoe katika hii imani ya kuamini Simba kwa kutotoa tu taarifa kwamba wanakwenda uwanjani kutumia mazoezi.
Hilali na yeye alikubali mwanzo kwamba kwenye
Jemeda,
Alikosea.
kanuni,
kuna communication.
hiyo haiko kwenye kanuni.
Kwenye mwongozo.
Sasa tufuate mwongozo ama kanuni?
Guys, au
Kanuni na mwongozo.
Kanuni ndio kitu kikubwa.
nirudie kusoma.
Kanuni ndio kila kitu mzee.
Lakini kuna mwongozo.
Yani
Ukichomoka kwenye kanuni wanakukamata kwenye mwongozo.
Hakuna mwongozo.
hakuna kitu kama hicho, hakuna kitu kama hicho.
Sasa mbona kwenye hizi mbona kwenye
Hakuna mwongozo. Wewe jemedali mwenyewe mbona umekubali kwamba communication inahitajika?
Hakuna, uko wapi?
Kwenye kikao, ni kwenye kikao.
Kikao tu. Si mna communicate kwenye kikao, kwa mna communicate wapi?
Yani the only essential and final communication ni kwenye kikao.
Kikao tu. Communication.
Kikao kikishapita pale, huwezi tena kusema unadai taarifa wakati
Communication.
Sasa
ushaambiwa watu watatumia uwanja kwa mazoezi.
Na kamanda pamoja na Hans, ukisoma hata taarifa ya bodi hakuna sehemu walipoandika mwongozo, wameandika kwa mujibu wa kanuni.
kwenye kikao
Kanuni.
Watu hapo wanazungumzia kanuni tu.
Mwongozo ndio kitu gani?
kwenye kikao kama hiyo communication haijafanyika inakuwaje? Kwenye hicho kikao
Yani kikao kinafanyikaje afu communication isifanyike?
ndo hiyo ya uwanja, hiyo ya uwanja.
Inawezekanaje hicho kitu? How is that possible?
Kwa sababu pia hata ukisoma
Au labda kwenye pre-match meeting huwa ni nini vinazungumzwa?
mfano
Yani how do you dare say kwamba eti kikao kimefanyika afu taarifa kutoka ndani ya kikao?
Inatoka wapi?
unaweza usitoe
How is that possible?
Inatoka wapi?
sehemu ya watu ambao walikuwa kwenye kikao hicho ni Yanga. Wao wenyewe wanasema hakukuwa na hiyo communication.
Yanga pia hawakubali kwamba kulikuwa na watu wao ambao wamefanya fujo.
Sasa
Hawajasema hata kwenye nani yao.
Yeah.
Unafikiri watakubali?
Kwenye barua kwenye
Ndio maana sasa kwenye kumention
Hans, why
Unafikiri watakubali?
kabisa.
Watasemaje?
sasa kamanda, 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 kamanda.
are you so reliant kwa walichosema Yanga wakati taratibu zingine zimefuatwa?
Si
Tulia pamoja na Hans.
Lazima kwa sababu
Jemedari, umeongea, umeleta hoja nzuri sana. Kwenye barua ya Yanga, Yanga hawajatambua kama kulikuwa na watu wao pale uwanjani.
Walikuwepo.
Haya ni makosa.
Lakini bodi ya ligi wanasemaje?
Kuna mabouncer na kuna baadhi
Tena wametambulika kwa sura.
Wanaoeleza kwamba ni wa Yanga.
na kuna baadhi ya video ukiziona za hao
Si ndio?
Tunawajua wale.
mabouncer wanazungumza kabisa.
Ndio.
Iko hivi kwenye mechi timu mbili zinapocheza.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Kuna kitu kwenye kanuni, kuna udhibiti na adhabu. Sawa? Kuna udhibiti wa viongozi, makocha, vilabu, sijui ukisoma kila mtu, lakini si kuna wakati vilabu vinaadhibiwa kwa kutumia kanuni ya udhibiti wa mashabiki na udhibiti wa vilabu.
Ndio.
How do you know kwamba huyu ni mshabiki wa timu fulani?
Simply tukio lililofanyika na reaction ya hao watu itakupa tu ishara kwamba hawa wako upande upi.
Yeah.
Umeelewa? Wanatumia CAF, wanatumia FIFA and everybody. Unaelewa?
Ndio.
So when Simba na Yanga wanapocheza hivi, ni mashabiki wa Simba watakao kwenda kuizuia Simba isifanye mazoezi au mashabiki wa Yanga?
Wa Yanga.
Simple as that. Sawa? Kwa inapotokea ni hivyo. Yanga inaenda kufanya mazoezi, hakuna mashabiki wa Yanga watakwenda kuizuia Timu yao watakwenda kuisupport tu.
timu yao.
Watakaozuia au watakaorusha mawe, watakaofanya kitu chochote, asa automatically wanatoka Simba. That's it. Sawa? Kwa sababu tunavyoweka hivi, tunavyotengeneza hivi vitu pia ni watu wenye maarifa, sio watu wa ovyo tu. Sasa tunaposema kwamba hawa ni wa sehemu fulani, based on that.
Yanga walitoa nani wapi kupeleka timu wakati tayari bodi ya ligi imeshatoa taarifa kwamba mechi hakuna?
Kaka mimi ndo, alafu sasa ukitaka kujua sisi tuna matatizo. Si meneja wa kiwanja alisema hakuwa na taarifa. Si ndio? Meneja huyo huyo anaweza kuambia watu kwamba hakuwa na taarifa, mechi haikuwepo. Public notice imetoka au board na wenyewe hawako communicate na kiwanja.
Na meneja wa uwanja
hawako communicate kwa sababu ungetegemea mechi hakuna, all gates are closed. Si ndio?
Mpaka mashabiki
hakuna mechi. Hakuna mechi imetolewa mchana, hakuna mechi. Watu wamekwenda kwenye mechi saa 1 na wameingia kiwanjani. How?
Kwa sababu hawakukubaliana na barua Ya
nani? yani nani akubali?
Wao hawakukubaliana nao. Wao walihisi wana haki.
Wao ni nani sasa? Mimi nazungumzia kiwanja. Kiwanja kinapaswa kuwa notified kwamba hakuna mechi. Kama hakuna mechi, Gates are closed.
kiwanja kinakuwaje wapi?
Kwisha. Umeelewa vizuri? Yani unaonaje? Yani mimi wala si walaumu Young Africa. Mimi nalaumu watu wa uwanja, watu wa namna gani? Kwa sababu wewe unafanya kazi na nani?
Si mwenye uwanja ni Yanga bado. Kwenye siku hiyo.
Mechi hakuna sasa.
Kaka.
Si kuna meneja wa uwanja, kuna msimamizi.
Mbona jana yake hapa mmetoka kuniambia kwa sababu Yanga amemiliki uwanja, wameshiriki kuzuia Simba wasifanye mazoezi. Kufika kesho yake bodi ya ligi wanatoa taarifa.
Taarifa imetoka, hakuna mechi. Uwanja ni mali yako kwenye nini?
Unaelewa?
Hakuna.
Yaani wewe,
yani hiyo mechi ambayo wewe unamilikia uwanja Haipo.
haipo.
Umiliki wako
wewe unakuta nini?
Nikutolee mfano mwepesi Juma kwamba wewe siku unaoa, si kuna ukumbi mnalipia pale. Sasa taarifa imetoka kwamba pengine kwenye ule ukumbi pembeni hapa huwa wanauza bia. Lakini taarifa imetoka kwa bwana harusi kapata shinikizo la damu, hakuna harusi. Kwa hiyo wale watu wanaokunywa bia pembeni wasinywe kwa sababu kuna harusi.
Mimi ni kitu cha ajabu nilichokiona hicho. Sawa. Alafu ukitaka kuomba, ukitaka kupewa alama tatu,
wanahitaji alama tatu.
Iko hivi, kuna utaratibu. Mnaenda kiwanjani, sawa? Mkifika kiwanjani mnakuta mamlaka zote zipo. Waamuzi wapo, GC yupo, kamishna yupo, askari wapo, yani kila kitu kipo.
Taratibu zote zimefuatwa.
Naingia kiwanjani, timu nyingine haijafika, nyinyi mnafanya warm up, mnakaguliwa, waamuzi wako wameshafanya warm up, mnasubiri dakika 30. Sawa? Inapigwa filimbi tie tie, mpira umefanyaje?
Umeisha.
Wala huombi hizo alama tatu.
Unapewa.
Unaletewa tu.
Kwa hizo alama tatu Yanga hawezi kuzipata.
Unapataje? Kikao halali kimekaa kimeamua mechi hakuna. Wewe unaenda kiwanjani kufanya nini?
Hawezi kwenda sehemu mamlaka nyingine ya juu.
Kufanya nini?
Kufanya nini? Si mechi haipo. Na tumeaisha kikanuni.
Au kwenda
Mimi nasikiliza watu watalipwa sijui watapewa sijui kasi. Yaani watu hawajui taratibu. Mimi napata tabu kidogo kwamba tunapaka viongozi hawajui taratibu unajua. Sawa, watu ukisoma hiyo nani ya Yanga wanasema hawana imani na nini? Na kamati ya Ngoja basi.
wametaja majina.
Wanataka TFF ifute hiyo kamati. Mimi nimeshangaa, nilikuwa na chat na mtu nikamwambia mimi nashangaa kumbe hamjui kwamba kamati hii inaundwa na mwenyekiti wa bodi ya ligi. Yaani TFF wanafuta nini sasa? Wanafuta kitu ambacho hawakiundi.
Lakini bodi iko chini yao.
Iko hivi, bodi inajiendesha kwenye mambo mengi. Kwa mfano, watu kwanza watakiwa ujue bodi ni vilabu.
Yeah.
Sawa? Bodi ni Vilabu.
vilabu.
Na kila kiongozi kwenye bodi ameingia kutokana na utaratibu wa bodi. Kamati masaa 72 inazungumzwa pale, au kamati ya uendeshaji iko kikanuni itakaa miaka 2 kabla ya kubadilishwa. Anayeteua.